Ndio zawadi ambayo kwa ametupa mama, kwa hivyo lazima tuithamini. Ndugu waandishi, jina langu ni Ali Makame Issa. Nilikuwa bado sio kama nilikuwa ni mjumbe wa Baraza Kuu CUF Taifa, na kwa bahati niliwahi kuwa naibu katibu mkuu Zanzibar wakati tunaelekea kwenye uchaguzi. Kwa bahati nilipopewa nafasi hii ya unaibu katibu mkuu, nilikabidhiwa na majukumu karibu matatu au manne. Jukumu la kwanza niliambiwa, fanya kila njia uunganishe Wazanzibari wenzako. Hilo la kwanza. Lakini la pili nikatakiwa nisimamishe wagombea majimbo yote Zanzibar. La tatu nikatakiwa niwe na mahusiano ya karibu na serikali ya Zanzibar, kwa sababu sisi serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tunaidai malimbikizo yetu ya ruzuku zaidi ya bilioni 1 na kitu. Sasa kwa sababu ni majukumu nilikabidhiwa kwenye baraza, nikaenda kuyafanyia kazi. Nashukuru kwamba tuliweza kusimamisha wagombea kwa asilimia 90 udiwani, ugombea ubunge na uwakilishi. Hata ACT hawakufikia lengo kama tulifikia sisi. Lakini jengine nikawaunganisha vizuri tu wanachama na viongozi wa Zanzibar kuhakikisha kwamba sote kwa pamoja tunaingia kwenye uchaguzi tukiwa kitu kimoja. Jengine nikafuatilia utaratibu wa kudai malimbikizo ya pesa zetu. Malimbikizo haya ya pesa ya ruzuku kule Zanzibar inapatikana vipi? Kwamba chama ambacho kuwa kinapata ushindi wa urais huwa wanapata milioni 300, yani asilimia 30, kama sikosea, asilimia 30 ya pesa ya ruzuku. Ruzuku inatolewa bilioni 1 kila mwaka na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa vyama vya upinzani. Asilimia 50 ya ruzuku hiyo inakwenda kwenye vyama ambavyo kwa vimepata wawakilishi. Asilimia 30 chama ambacho kwa kimepata mgombea urais, na asilimia 20 inakwenda kwa vyama ambavyo kwa vimepata udiwani. Sasa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar mwaka 2010 mpaka 15 walikipatia chama cha wananchi CUF ruzuku mwaka mmoja tu, ambao kwa ni wastani wa milioni 300 na kitu hivi. Kwa hivyo ikabidi lazima tuendelee kuidai ile ruzuku. Kwa hivyo nisingeweza kufanya hivyo bila kuwa na ukaribu wa serikali. Lakini mara baada ya uchaguzi ikatoka, wakati mimi nikiwa miongoni mwa watendaji wakuu wa chama pale Zanzibar, nilichokifanya ni kwamba ililetwa barua kutoka tume ya uchaguzi kwamba tupeleke mgombea kwenye nafasi ya uspika. Wakati nimepata barua ile, siku ya pili yake nimekuja Dar es Salaam kwenye kikao cha baraza kuu. Baraza kuu, wakati sasa mimi ni naibu katibu mkuu, ikawa lazima niingie kwenye kikao cha kamati ya uongozi. Lakini tulipokwenda kwenye kikao cha kamati ya uongozi, mwenyekiti akaanza kusema twendeni tukazungumze na wajumbe wa kamati tendaji. Makamu mwenyekiti wa Zanzibar Mheshimiwa Musa Haji akamuuliza mwenyekiti, sasa tunakwenda kule kuzungumza na kamati tendaji kwa ajenda ipi? Sisi hapa kamati ya uongozi tuondoka na ajenda ipi? Kikao chetu kinazungumza nini? Nazungumza haya ili kuthibitisha maneno ambayo kuwa anazungumza mama hapa aliyepita, kwamba tatizo la chama chetu hakifati katiba, na mwenyekiti pamoja na uzuri wake alionao, lakini mbona haheshimu katiba? Sasa matokeo yake tukatoka hivyo hivyo. Nasema kule Mtwara kuna wenzetu mpaka sasa hivi wako ndani nini, baada ya uchaguzi twendeni, tutajua la kusema huko huko. Hicho ndio kikao maazimio ya kamati ya uongozi. Maneno ambayo kwa amezungumzwa ni hayo.
Mimi naelezea ukweli. Tulipokwenda kwenye kamati, yaani kikao cha kamati tendaji, matokeo yake tukajadili uchaguzi ulivyokuwa, demokrasia imebakwa na nini na nini na kila kitu. Lakini jengine akasema kuanzia sasa hivi tususie uchaguzi, tusishiriki uchaguzi wowote. Kwa bahati ndugu yangu Kambaya akamwambia mwenyekiti, kikao hichi hakina mamlaka ya kufanya hivyo, na hasa tukiangalia kwamba mkutano mkuu umeshatoa agizo tusisusie uchaguzi wowote. Kwa hivyo mtakapoandika maazimio msije mkaliandika azimio hilo. Kwa bahati nikamwambia mimi nimepata barua tukagombee uspika. Akasema uspika hatujapata uwakilishi wala nani, tupate uspika. Nikamwambia pembeni, kwani sisi tunapogombea urais wewe una asilimia 100 kwamba utapata urais? Lakini unajua itafika pahala, kuna siku utapata urais, kuna siku tutapata wabunge wengi, kwa hivyo wacha tushiriki. Akanyamaza. Matokeo yake mimi nikaenda kugombea uspika. Kwenda kugombea uspika, kabla sijakwenda kugombea akanipigia simu akanambia, wewe unakidhalilisha chama, sisi tumeshatoa msimamo kwamba tusishiriki uchaguzi wowote. Sasa na mimi kwa sababu naitetea katiba, nathamini maamuzi ya mkutano mkuu, nikamwambia mimi nitakwenda kugombea. Kama mimi sikuja kwenye chama kibiashara, mimi nimekuja chama kwa ajili ya kutetea haki, mimi nitakwenda kugombea uspika. Akanambia nikimaliza uradi wangu, ilikuwa alfajiri, nitakushughulikia. Yaani kama mimi nilikuwa na makosa, ilikuwa hoja ipelekwe kwenye vikao halali, nijadiliwe, halafu niitwe, nisikilizwe. Lakini anaambia nikimaliza uradi wangu nitakushughulikia. Hii ni kuonyesha mwenyekiti namna gani, pamoja kwamba ni profesa tunampenda, kafanya kazi muda mrefu, lakini inafika pahala sasa hivi atakavyokiendesha chama au anavyokiendesha chama anaua upinzani. Natumia lugha hiyo kwa sababu leo utahamasisha vipi watu wadai katiba mpya, tume huru ya uchaguzi, wakati wewe mwenyewe unashindwa kulisimamia hilo. Kwa hivyo ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu waandishi, sisi tuna mengi ya kuzungumza, lakini mtangulizi alisema huu ni mgogoro, tungeomba mpunguze ili tutafute suluhu. Mimi na hesabu kwa mujibu wa kikao kilivyoendeshwa, sijafukuzwa na mimi ni mwanachama halali na ni kiongozi. Nayazungumza haya kwa sababu kwanza, kama ilikuwa na makosa nipelekwe kwenye kamati ya maadili, lakini kamati ya maadili, ndugu waandishi, haipo, ilikuwa haipo. Kwa nini nazungumza haipo? Kamati ya maadili inaundwa na watu 9, lakini mimi nilipewa taarifa tarehe 24 mwezi uliopita kwamba naitwa kwenye kamati ya maadili tarehe 30. Nikaenda kwenye kamati ya maadili, sijui nashtakiwa kitu gani. Dakika 10 kabla ya kwenda kwenye hiyo kamati ndio nikaletewa barua, nikaambiwa miongoni mwa mashtaka ambayo kwa nashtakiwa ni kushiriki kugombea uspika wa Baraza la Wawakilishi wakati chama kimesema hatushiriki uchaguzi wowote. Sasa jamani, tutafakari, tuunda chama kwa misingi ipi? Ikiwa hushiriki uchaguzi katika chama, lengo lako ni lipi? Matokeo yake nilipofika, nilipoiona kamati, nikawaambia walikuweko manaibu wawili, mmoja ambaye kuwa ashatimiza mwaka kukaimu unaibu na wengine ikawa ni aliyeteuliwa hajathibitishwa ukurugenzi wa itifaki. Waliobakia ilikuwa ni makamu mwenyekiti wa Tanzania Bara, naibu katibu mkuu wa Tanzania Bara, naibu mkurugenzi wa itifaki wa Tanzania Bara. Lakini hata yule makamu mwenyekiti ambaye wa Zanzibar, ambaye kwa mujibu wa sheria ndiye angefaa kuwa mwenyekiti wa kamati ya maadili, na yeye kaitwa kwenye kamati ya maadili. Sasa nikawaambia jamani, kwa mujibu wa sheria nyinyi watatu sina pingamizi na kuwa wajumbe wa kamati ya maadili.
Akiwemo makamu mwenyekiti wa Tanzania Bara, naibu katibu mkuu wa Tanzania Bara na naibu mkurugenzi wa itifaki. Lakini huyu naibu katibu mkuu wa Zanzibar hajathibitishwa wala hajapelekwa kwenye baraza kuu. Kwa hivyo haiwezekani. Nikamwambia Sakaya, wewe ulipokuwa mbunge kabla ya kuapishwa ulipelekwa kwenye kamati za bunge kufanya kazi? Kwa hivyo kama hujaapishwa huwezi ukafanya kazi za kamati, na hawa hawawezi wakafanya kazi ya kamati ya maadili kabla ya kuthibitishwa kwamba ni wajumbe halali. Kwa hivyo mimi sikubaliani na mahojiano ambayo kwa mtahalalisha haramu, kwa sababu mnavunja katiba. Mimi nikatoka, lakini baya zaidi mnanipa mashtaka yangu dakika 5 kabla ya kuja kuhukumiwa. Hata hao makaburu waliokuwa wakiwatesa watu wa Afrika Kusini walikuwa hawafanyi mambo kama haya. Hivi kweli nyewe mnatetea haki? Nikamwambia nendeni mkatengeneze kamati ya maadili halafu mniite, nitakuja. Lakini jengine baya, wakati tunakwenda kwenye kamati ya baraza kuu, tunakwenda kwenye baraza kuu, mwenyekiti mara baada ya kukaribishwa kufungua kikao, kwa kawaida mnaangalia akidi, halafu mnasoma ajenda, baadaye ndio kikao kinaendelea. Mwenyekiti akasema hivi, kabla ya kufungua kikao nataka muathibitishe watu ambao kuwa nimewapendekeza kuwateua nikishirikiana na makamu mwenyekiti. Makamu mwenyekiti Zanzibar akamwambia pale pale, mimi huku nishirikisha, na yule wara akasema vile vile, wakati anatakiwa anapomteua mtu yoyote kushika nafasi ya ukurugenzi au ya cheo chochote lazima ashauriane na makamu wawili, lakini leo hashauriani nao, na alipomwambia makamu wa Zanzibar hata kumsikiliza hakumsikiliza. Sasa tukaona hapa mwenyekiti anavunja katiba kwamba leo unataka wathibitishwe wajumbe kabla ya kikao hakijafunguliwa. Sasa ndugu zangu, muda tulionao ni mfupi, lakini tunaelezea tu baadhi ya vipengele ambavyo mwenyekiti anavunja katiba. Tunamuomba mwenyekiti wetu, tunamuomba sana, sisi tunasubiri kwa sababu subra ndiyo akili. Ukitaka ujue kipimo cha mwenye akili ni subra. Hatukubaliani na maamuzi aliyoyapitisha kwenye kikao cha baraza kuu feki, na bado sisi tunajitambua ni wanachama na ni viongozi, na mashtaka yetu tutayapeleka kwa msajili, na tunaamini msajili wakati ni mlezi wa chama alitenda haki alipomrudisha mwenyekiti baada ya kuona katiba haikufuatwa. Na sisi tunaamini msajili atatutendea haki kwa sababu katiba haikufuatwa. Asanteni sana ndugu wangu.